Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Apandishwa hapa Arafa, Mama B mpandisha Arafa, useme tu muone Arafa wakati mimi namuona hapa chini mpaka yuko. Pandisha Arafa. Umesema tu ingie live nini sasa? Mpandisha Arafa hapa juu. Arafa mweke big screen aonyeshe chatting za mume wako, ukimaliza umtoe na wewe uingie hapo tujue tuna solve vipi. Kuna kusema sijui tu post mume wako, apostiwe na mume wako. Pandisha Arafa.
Sweet Mo.
Hebu nisikilize, nisikilize.
Pandisha Arafa.
Hebu tulia hapo.
Hakuna cha hivyo, mpandisha Arafa. Mbona unataka
No.
Tulia, hebu tulia kwanza, tulia kwanza.
kumpandisha Arafa? Arafa ma request hapa.
Sweet Mo,
Pandisha wapi?
Tulia.
nakwambia umepaniki. Sweet Mo.
Sasa hebu nisikilize.
Hakuna kupanic, apandishwa Arafa.
Hapa kwenye request zangu, hapa kwenye request zangu.
Mpandisha Arafa dada.
Hebu wewe njoo usome.
Mpandisha, mpandisha.
Wewe hebu njoo.
Mpandisha Arafa.
Hebu njoo usome
Sweet Mo.
Arafa alikuwa hapa, Arafa alikuwa hapa dada B, wallahi wa billahi rasuli.
kwanza darasa.
Tunaomba
Arafa hawezi
Alikuwa hapa Arafa.
Mama B.
kupanda bwana, amesema uongo.
Mama B.
Arafa alikuwa hapa.
Arafa, njoo, hebu soma.
Nyamaza Mama B.
Uliza, ngoja nikwambie kitu.
Tulia.
Nilikuwa moja.
Uliza watu
Jamani, hebu soma
Mama B, naomba
hapa.
hapa kwenye Arafa.
moderator.
Wewe acha upuzi, mwambie Arafa
Kwenye Arafa.
Bwana,
ametumia jina gani?
Arafa anatumia
Mama B.
Jina gani hapa
Arafa anatumia
No.
mpandishe?
Kuna Arafa, kuna Arafa, kuna Arafa.
ankuja hapa Arafa nitakupatia Arafa yuko chini kwa sema panda, pandisha Arafa hapa uone. Pandisha mute.
Mama B, naomba moderator.
Request, Arafa request Arafa.
Mpandishe Arafa. Mpandishe Arafa, mpandishe
Mama B.
mpandishe Darafa,
Arafa. Mpandishe Arafa, maneno yaisha, hakuna kupostiana wala nini.
Mama B.
Shukisha mtu mmoja hapo, pandisha Arafa.
Mama B.
Pandisha
Mute kwa mara moja.
mpandishe Darafa, Mama B, pandisha.
Mama B, mute Sweet Mo mara moja.
Hebu tulieni, sikilizeni. Tulieni kwanza, tulieni.
Wewe Radia,
Ina maana hutaki ukweli.
No,
Tulieni,
niko kwenye
hujanielewa.
nisikilizeni.
Nilikuwa nataka
live yako, niko kwenye live ya Mama B.
Hebu
unisikilize na mimi
Mama
lete
pia.
B ndio mwenye haki.
naomba lete kamera. Lete kamera.
Ani mute kwa nini?
Nilikuwa nahitaji unisikilize.
Kwa nini ani mute? Niko kwako.
Sasa yeye aliotangaza anaenda kunifungulia live. Yeye asotafuta kiki ilibidi yeye anijibu. Yeye ambaye atafuta kiki, mimi sinatafuta kiki. Yeye asotaka kiki, sangetulia. Kama mtu unajua ulikuwepo kwenye hiyo live. Tafadhali join hapo uniambie kasema evidence gani amewapa. Alowaambia anakuja kwa evidence. Anasema wewe, huyu anasema wewe msenge tu mbwa mwanarana wewe, sura kama mkuu wako, eti ndio useme mke wa mtu. Huyu anaitwa Nyamizi Arifa. Arifa kipenzi, mimi hapa ndio unaniita hivyo? Ah, jamani, nimeumia, nimelia. Haya. Fungua.
Uliosema utaonesha ushahidi wewe.
Fungua message za mimi na wewe. Fungua message watu waone message kundwa.
Ulisema utaonesha ushahidi, mbona niangania mimi nifungue message? Uliosema utaonesha ushahidi ni wewe, mbona ng'ang'ana mimi nifungue message? We kwenda chefu, usinitombe roho yangu mie.
Fungua ndio za mimi na wewe. Huko ndiko ushahidi uliko, ndiko kutukana ukaja ukaona maradhi.
Saizi usiku mtu una mume wako, usienda ukamtombesha mume wako hajagombana na Arafa. Kamtombesha mume wako hajagombana na Arafa.
Fungua.
Wajua mumeo saizi yuko wapi? Wajua mumeo saizi yuko, kamtombesha mume hajagombana na Arafa.
Nyo, pandisha watu. Nenda huko mwendawazimu wewe.
Nende wapi nenda kwa life yangu?
Nakwambia fungua message, fungua message ya Rafa, fungua.
Mwenda wazimu tangia zamani, wajua sasa.
Fungua message.
Wakazana fungue message na usema uko na evidence wewe.
Fungua message za mie na wewe, fungua.
Ah, we kwenja, usinikazanie fungue message niambie kwenja uko una lolote wewe.
Fungua message za mie na wewe. Nyo. Waoneshe message zangu mimi na wewe Arafa, ndo ninazotaka uwaoneshe watu.
Wajide wajua kuongea, msemaji wa serikali una lolote. Uniezi mama, uniezi. Kama wewe mume unaye na mimi ninaye na natamba naye.
Haya, huyo alopanda, subiri. Tuliza, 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 mwangalie vipindi
Kama wewe mume unaye na mimi
Wewe
maana mchafu.
ninaye na nitatamba naye.
Nyo. Haya, dada karibu.
Mala mchafu nilikufungulia kuma ukaiona nchafu.
Mwambie afungue hizo message. Si mnataka ushahidi? Yuko big screen.
ngoja
Afungue
Kwenja.
Mama B, wewe Mama B, Mama B, ngoja nikwambie, wewe ulisema unataka kuonyesha ushahidi wa nani?
message mwambie.
Wa Baba B na Darafa.
Exactly. Thank you, very important.
Ushahidi ndio huo. Na wewe ngoja, na wewe ukasema kwamba uko na evidence.
Wewe nao usinitombee akili.
Mbona usionyeshe evidence yako?
Umenisikia? Wewe nao usinitombee akili.
Kwenda wewe, ngoja, hakuna mambo ya kutoboa akili.
Nimekuja hapa nimekwambia hivi.
Wewe umesema una evidence, tuoneshe evidence.
Nitakuja hapa kwa sharti moja. Kama hamtaki mnanilazimisha.
Wewe fungua evidence, mbona
Nimekwambia hivi message alizoonyesha ni uongo.
Asema kwa live yake.
Anataka afungue message za mimi na yeye.
sasa mbona message za wewe na Darafa za wahusu nini? Message za wewe na Darafa sisi za
Mbona afungue message
Nashangaa,
tuhusu nini?
zangu mimi na yeye?
mshangae mimi.
Sisi tunataka kuona
Sasa mbona
Atakafungue message
hizo.
kwa hiyo mmeniita hapa mje mnilazimishe?
ati
Fungua message wewe Mama B, acha mdomo, fungua message mwanzo
Niachie mdomo
Fungua
kieleweke, wacha
nifanye nini?
message,
maneno mengi msungo wewe.
Nendeni zenu. Sasa mnanipandisha hapa mje mnilazimishe.
Kasema yeye ana message
Tumekubaliana,
fungua message.
ama kwa live zake. Ngojeni, mulo mimi nilishot message za mume wake peke yake.
tumekubaliana kwamba hivi kila mtu ana njia, mnaogopa kuonesha namba ya Baba B. Nasema hivi, kuna message zangu mimi na wewe zina ushahidi. Fungua kwenye message za mimi na wewe, kuna audio zangu na message za kwangu mimi na wewe.
Wajua mimi siwezi shindana na mtu ambaye hajasoma.
Arafa wewe muongo kama babako alomtia mamako mimba alafu akamruka.
Ah, kutokusoma kunahusiana nini?
Kwa sababu wewe huelewi.
Mbona wewe unaonesha vitu ambavyo kwenye hiyo unaonesha message umetengeneza Arafa mnafiki.
Nazifunguaje? Nazifunguaje wakati sija screenshot?
Tumalize, nasema hivi.
Katengeze naye kama rais, katengeze naye kama rais.
Nasema hivi, kama wewe Arafa kweli uko na message baina yangu mimi na wewe?
Si wewe ndio na ushahidi, tengeza. Eh,
Baina yangu mimi una message kweli? Tumechati mimi na wewe na kuna maneno nimekwambia, fungua message za mimi na wewe hapo, weka big screen hapo watu wakuone.
Ndo nakwambia sikiza, hujielewi na hujasoma. Mimi nina simu moja na hii ndo ina WhatsApp.
Acha unafiki, unatengeneza ni message huko. Namba yangu kila mtu anaijua.
Nafunguaje?
Arafa, namba yako watu wanaijua na namba yangu wanaijua.
Mnafiki mkubwa wewe, mnafiki mkubwa wewe Mama B, ukwenda tunga story mpaka ati nikakutana na bwanako wakati mimi sitoki hata nje, sitoki hata nje.
Kwenye namba yangu mimi na wewe ndo kuna ushahidi, kuna ushahidi huo. Hizo sio na message, hiyo sio namba ya mume wangu, muongo. Kama wewe huwezi, hatuwezi kuweka namba ya baba B hapa.
Wewe ndo mkweli, katengeze na wewe. Sasa kama wajua sina namba ya mume wako, kwa nini huja unifanyie video useme na chati na mume wako na wajua sina namba ya mume wako?
Sikiliza, ni sawa, uongo. Wewe tumesema tunakuja kuleta ushahidi hapa.
Jifikirie. Wewe ushasema sina namba ya mume wako. Wewe ushasema sina namba ya mume wako.
Ah, una namba vipi wewe unachozurula wewe?
Kwa hivyo ninayechat naye si mume wako. Wewe mbona huja unifanyie video?
Sikiliza, mimi nawataka wao, nataka nije kupanda hapa.
Eh?
Mimi nimeitwa na watu, hujaniita wewe mwendawazimu. Wewe mimi nakuona kama kichaa.
Sasa mbona kuja kwa life yangu na umeitwa na watu sunga ngoja watu na mimi nakuona kama mtu mzima ovyo bogas usojielewa.
Hao waloniambia nije hapa waite hapa, pandisha watu, pandisha.
Wewe ni bogas hujielewi, hujielewi Mama B, hujielewi.
Wewe Arafa, nataka nikuulize, tulia. Wewe ndio ujielewi, ujifahamu, kwa sababu kama wewe unajifahamu, mtu mzima nilikuzalia babako mkubwa.
Hujielewi. Hujielewi Mama B, wewe ni mtu mzima lakini akili huna. Mtu mzima lakini akili huna.
Mtu mzima mimi, mtu mzima huyu sina matobo ya mdomo, mtu mzima wangu wote sina matobo ya mdomo.
Mtu mzima lakini huna. Mtu mzima huna. Mtu mzima huyo akili huna.
Tena ukome kutumia waume za watu picha za uchi.
Oh! Nitamtumia baba, hata kitaka ya matiti sasa hivi naweza mfungulia kamtumia, wewe uogopi?
Ndio nasema hivi, kama wewe unataka kuwaonesha watu ushahidi, waoneshe watu ushahidi.
Eh.
Meseji zangu mimi na wewe, fungua kwa meseji zangu mimi na wewe, kama kweli uko begi skrini hapo, huwezi kuonesha sababu ya huo malaya uliojaza.
Za kazi gani? Mimi na chati na Baba B kuonyesha meseji zako za kazi gani? Na mimi na chati na Baba B. Wanataka za Baba B nikawaonesha za Baba B.
Nakwambia hivi, huwezi kuonesha kwa sababu ya huo malaya, na kakubloki mwendawazimu mmoja we.
Umalaya ndo habari ya mjini na uliuanza wewe tangia uko shule ukapostiwa picha zako za uchi huko.
Sasa ndo nakwambia ukifanya umalaya ujue kujielezea wewe, sio unanizungumzia mie.
Wataka kushindana na mimi?
Ukifanya umalaya ujue kujielezea wewe.
Auzungumzie una kipi? Labda aseme kwa huo mkorogo, ukuzungumzie una kipi?
Ah, kabisa mpaka watumia waume hela, una haya wewe.
Una kipi? Kwa kipi kikubwa?
Una haya, unafanya kazi unapata tabu, utumia wanaume pesa.
Asubutu! Nakosa kazi.
Nyo. Ah.
Tuoneshe. Angalia, we fanya hivi, we si una screenshot.
Wewe nakwambiaje, watu wanataka evidence hapa. Fungua message za mimi na wewe.
Darafa muongo. Muongo kumbe, muongo. Wajua wewe waongea sana panganga nyingi na hauna maana yote unaoleta.
Fungua message za mimi na wewe, fungua message za mimi na wewe Arafa.
Waongea sana na una maana yote unayoleta. Wasema natuma na pesa, screenshot.
Nakwambia hivi, fungua message za mimi na wewe Arafa, fungua.
Screenshot uoneshe message nilotuma.
Malaya mchafu we, fungua message za mimi na wewe.
Screenshot message nilotuma pesa.
Mbona ufungui?
Malaya mchafu we, malaya msafi uliopostiwa picha za uchi.
Mmeniita hapa, nasema hivi, mwambie Arafa afungue message za mimi na yeye.
Za kazi gani? Alokuwa kwa live yake, alokuwa kwa live yake akasema mimi nina ushahidi, nitaposti.
Fungua message mimi na wewe.
Mimi si nikakupa ruhusa nikakwambia posti.
Ushahidi unao.
Wakazi gani ni uposti mimi na wewe ndio unataka kuonesha watu? Si wewe ndio unasema utaonesha watu ushahidi. Ama hakuwa kwa live yake akisema mimi nitaonesha watu. Mimi onesha watu. Onesha.
Utaonesha watu. Sasa tunakwenda taratibu. Wewe umenipandisha kwa live yako.
Mume wako mwenyewe malaya, mume wako mwenyewe malaya, mume wako mwenyewe malaya.
Mbona wewe kwangu nilikuwa sitaki kupanda? Eh? Eh, ndio malaya wangu ninaye na ninatamba naye.
Wewe ungedili na mumeo, ungedili na mumeo na usingedili na mimi, ungedili na mumeo, ungemshika mwenyewe sikio mumeo.
Umalaya wangu ninaye na ninatamba naye. Nakwambia hivi. Mwangalie mnani mwenyewe kama utotoro wa puma nenda.
Na mimi pia nitatamba naye safari hii.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.